Wazee wa kaya sasa wanaitaka serikali kufutilia mbali leseni za madhehebu kama vile Good News International yanayodaiwa kueneza mahubiri potovu ambayo yanaweza kusababisha maafa zaidi.
Ndio tuliona vibaya sana na hiyo mambo ya Shakahola. Yule mtu amekuja kijanja kijanja, sisi ilikuwa hatujui, na mpaka dakika hii sasa tumeweka watu wetu walinde hiyo kaya. Wale watu wakipatikana kule waulizwe amefuata nini. Hiyo ndio sheria, kwa sababu sio mtu tu ameambiwa ajenga hapa, weke kanisa lako uombe Mungu, kumbe ana mengine, hata si mtu wa kanisa. Yule ni devil worshiper yule, unaona, na yule ameua watu, na serikali naomba imchukulie hatua kali sana za kisheria, kwa sababu aliua watu na amepoteza watu akili.
Katika kikao cha wazee kilichohudhuriwa na mbunge wa eneo hilo Harrison Kombe, wazee hao wamesema kwa sasa wameanza utafiti wa kina kuhusu jina Shakahola kubaini iwapo jina hilo lina maana fiche ambayo imechangia kwa mhubiri tata kuenda kusababisha maafa.
Ile swala la Shakahola, hata juzi tu wakati kulipokuwa kuna ile mipangilio ya ile sherehe ambayo ilifanyika ya kitamaduni, baadhi ya wazee wetu wengine hatukuweza kuenda kwa sababu tumeona ilikuwa inafanywa katika njia ambazo si za haki. Sisi kazi yetu ni kutakasa na kubariki. Kwa hivyo pale tunaenda tunalani, alafu tunatakasa na tunabariki. Saa hizi bado yale mambo yanaendelea na sisi tunafanya utafiti. Kuna lile jina linaitwa Shakahola. Lile jina Shakahola saa hizi ndio tunalifanyia utafiti, kwa sababu hata sisi tunasema lile Shakahola ndo lilifanya mpaka yule akaja akafanya yale mashaka pale ndani. Ndio saizi sisi wazee wa kaya tunalifanyia utafiti, ndio wakati tukitoa ripoti yetu ndio tutaitoa kikamilifu, kwa sababu lile ni janga. Kwa hivyo saizi tunafata utafiti wa lile jina Shakahola manake kwa undani.
Aidha, mbunge wa Magarini aitaka serikali kuchunguza upya mipaka ya Malindi na Magarini ili kusaidia idara za serikali kupanga mikakati ya usalama ipasavyo.
Lile janga limeweza kutulemea kiasi kwa sababu ya mipangilio hata ya mipaka ya kiusalama tumeweza kuathirika. Sababu sisi ripoti zetu nyingi tunazileta kwa DCC wetu hapa Marafa, lakini sehemu ya Chakama location usalama ni Magarini constituency ndio, lakini kitengo kile cha
Kufikia sasa miili ya watu 242 imepatikana huko Shakahola na zaidi ya watu 600 kuripotiwa kupotea. Daniel Kihoro, Runinga TV 47, Nairobi.